Pamoja na sifa njema ulizo nazo kwamba wewe ni mcha Mungu, lakini bado mateso ya kukung'ang'ania. Yabesi alitambulishwa kwamba alikuwa na heshima kuliko nduguze, lakini pamoja na heshima aliyokuwa nayo, yeye ndiye aliyekuwa na huzuni kuliko ndugu zake mpaka alipoamua. Ujumbe huu ni wa kimaamuzi. Hali ulio nayo itaendelea kubaki kama hautaamua. Hali ulio nayo itaendelea kukushikilia kama hautaamua. Yabesi hakusubiri mtu akuja kumwambia una huzuni. Aliamua kuchukua hatua mwenyewe. Akajua kabisa mimi sijabarikiwa. Akajua kabisa mimi sina ninachomiliki. Mkono wa Bwana upo pamoja nami, wala sioni nikishinda uovu. Akayabeba mambo haya mbele za Bwana kama mahitaji yake, akayasema kwa Mungu yeye mwenyewe. Alafu Biblia inasema Mungu akamjalia sawasawa na alivyoomba. Yabesi ambaye hakujulikana mwanzoni, lakini akawa mtu mkuu baadaye. Bwana atusaidie sana. Ambaye alionekana mwenye huzuni, lakini Mungu alipombariki huzuni ikaondoka. Unaweza ukaiondoa huzuni kama utachukua hatua. Unaweza ukaondoa mateso yako kama utachukua hatua ya kuomba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwomba Mungu akuachilie mzigo ndani ya moyo wako, uone kwamba hapo ulipo unaweza ukatoka, wala sio mpango wa Mungu. Haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu, nikukaribishe kwenye kipindi cha Neno na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mimi mtumishi wa Mungu Lusingu Chazi kutoka studio za MS Online TV hapa jijini Arusha, maeneo ya Usa River Makumira. Siku ya leo Mungu amenipa ujumbe mfupi ambao unasema maombi ya Yabesi. Maombi ya Yabesi. Tutakwenda kusoma moja kwa moja kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4, aya ya 4 ile mstari wa 9 pamoja na wa 10. Biblia inasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Mstari wa 10, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili isiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya Yabesi ukisoma kwenye Biblia, maana yake ni huzuni, au maana yake ni sorrow kwa Kiingereza, au kwa neno lingine Biblia zingine zimetumia neno trouble. Ndio maana ya Yabesi. Na ukisoma ule mstari wa 9, Biblia inaonyesha maana ya jina la Yabesi lilitokana na kwamba mama yake alijifungua kwa huzuni, alijifungua kwa uchungu. Maeneo mengine yanafafanua kwamba wakati Yabesi mama yake anajifungua mtoto huyu alipitia changamoto kubwa, au alikuwa na vita wakati wa kumzaa huyu mtoto, kiasi cha kwamba kilimpelekea maumivu makali, kilimpelekea matatizo makubwa ambayo huenda yaliweza hata kuhatarisha uhai wake. Ndio maana wakati anajifungua huyu mtoto alikuwa amepata uchungu mkali, akamwita mtoto jina linalofanana na hali yeye aliyoipitia wakati anajifungua, na jina hilo alimuita Yabesi, akimaanisha huzuni, kwa sababu alisababisha huzuni wakati mama anajifungua. Na ile huzuni ya Yabesi ikawa imepandwa ndani ya moyo wake. Akakua, akafika, akawa mtu mzima mwenye akili, mtu mzima wa kujitegemea, lakini mwenye huzuni. Huzuni iliyosababishwa na mambo mengi ambayo kwa neema ya Mungu tutashirikishana mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ule mstari unasema kwamba alikuwa na heshima kuliko nduguze. Tafsiri ya heshima kuliko nduguze, kwa maana nyingine tunasema yeye ndiye aliyekuwa ameokoka, au yeye ndiye aliyekuwa anamfahamu Mungu. Lakini pamoja na neema hii ya kuwa na heshima kuliko nduguze, pamoja na heshima ya kwamba alikuwa ameokoka, bado alikuwa na huzuni, bado alikuwa na uchungu mkali. Na uchungu ukamfikisha mahali ambapo tunaona kwenye mstari ule wa 10. Biblia inasema huyo Yabesi akamlingana Mungu. Kwa nini anamlingana Mungu?
Anamlingana Mungu kwa habari ya huzuni aliyokuwa nayo iliyopandwa kutokana na jina aliloliitwa kipindi ambacho mama yake amemzaa. Akamlingana Mungu. Maana yake Biblia zingine za Kiingereza zinasema cried au zingine zinasema called. Alimwita Mungu au alimlilia Mungu. Kwa nini alimlilia Mungu? Alimlilia Mungu kwa sababu ya huzuni aliyokuwa nayo, na alitafsiri ile huzuni kwenye maombi yake, au alidhihirisha ile huzuni kwenye maombi yake kwa kuonyesha vyanzo vilivyosababisha huzuni yake. Ukisoma mstari ule wa 10 anasema, anamwambia Mungu, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. Mahitaji yake aliyoyaomba yalikuwa kwenye ule mstari wa 10. Anampa Mungu mahitaji manne. Anamwambia Mungu, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. Kwa maana nyingine anatuonyesha kwamba huzuni aliyokuwa nayo yeye Yabesi ilizalishwa na kutokuwa amebarikiwa. Huyu ni mtu ambaye alijua kabisa mimi sijabarikiwa, na chanzo cha huzuni yangu ni kwa sababu mimi sijabarikiwa. Kumbuka anaitwa Yabesi, hageuki kumwambia mama yake kwa nini uliniita jina ambalo limezalisha matatizo. Hatafuti mtu wa kumtupia mizigo yake. Hatafuti mtu wa kumlaumu kwa sababu ya mapito yake. Hamlaumu mama yake kwamba mama, wewe ni chanzo cha huzuni yangu kwa sababu uliniita Yabesi. Kuna watu hata kama tutageuka tuwasukumie changamoto zetu, tuseme wao ni sababu, bado hatutatoka kwenye hizo changamoto. Hata kama unapita mahali ambapo unajua kabisa mapito haya nimesababishiwa na fulani, changamoto hizi nimesababishiwa na fulani, niko hapa kwa sababu ya fulani. Kibibilia tunamwona Yabesi anajua kabisa position niliyo nayo ni huzuni, na huzuni yangu inatokana na jina nililolipewa. Hapo ndipo huzuni yangu ilizaliwa. Lakini harudi kuleta lawama au kupeleka kwa lawama kwa aliyemuita jina ambaye ni mama yake. Biblia inasema yeye akamlingana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mazingira tunaweza tukapitia, hata kama kuna watu ambao ni vyanzo vya mapito na changamoto zetu. Kinachopaswa sisi kufanya ni kumlingana Mungu. Jambo la kwanza lililozaliwa kwa Yabesi likafanya awe na huzuni, maandiko yanatuonyesha alikuwa hajabarikiwa. Wewe mwenyewe unaweza ukatafsiri tafsiri ya kutokubarikiwa kwa namna ambavyo mwenyewe unaweza ukajua, lakini yeye kuna mazingira aliyoyaishi yakamuonyesha kwamba mimi Yabesi sijabarikiwa, na ndio maana nina huzuni. Na anamaanisha kwamba kama nitabarikiwa hii huzuni yangu haitakuwepo. Kwa hiyo anamwambia Mungu kwamba lau kwamba ungenibarikia kweli kweli, sio kama ungenibariki tu. Anamwambia Mungu unibarikie kweli kweli. Kama unataka huzuni yangu iondoke, anamwambia Mungu unibarikie kweli kweli. Biblia inasema hivi mahali pengine, tumtwishe Mungu fadhaa zetu. Haina haja ya kuendelea kutazama fadhaa tulizo nazo zimesababishwa na kina nani. Maana fadhaa hata kama zimesababishwa na watu hawawezi wakaziondoa. Yuko Yesu muondoa fadhaa, na ndiye ambaye Yabesi alimtazama, anamwambia lau kama ungenibarikia kweli kweli. Hilo ndio hitaji lake namba moja aliloliona kwamba mimi sijabarikiwa, nahitaji kubarikiwa. Lakini ukisoma tena anaongeza na hitaji la pili, anamwambia Mungu na kunizidisha hozi yangu. Maana ya hozi ni tawala, maana ya hozi ni utawala, au maana ya hozi ni umiliki au mipaka. Anamwambia Mungu lau kama ungenizidisha mipaka yangu. Kwa tafsiri nyingine tunayoipata ni kwamba huyu Yabesi alikuwa hamiliki chochote. Bwana tusaidie sana. Alikuwa hamiliki chochote, ilikuwa inawezekana alikuwa hana kitu chochote. Ndio maana anamwambia Mungu unizidishe hozi yangu, unipanue mipaka yangu, unipanue miliki yangu, na mimi niwe na kitu ninachomiliki, kwa sababu kutokumiliki huko kumenifanya niwe na huzuni. Kutomiliki huko kumenifanya mimi niwe mtu wa uchungu, niwe mtu wa mapito mazito wakati wote. Kwa hiyo namwambia Mungu kwamba unizidishe hozi yangu, unipanulie mipaka, uniongeze. Anamwambia Mungu uniongeze utawala wa kumiliki kwangu. Hilo ndilo hitaji anampa Mungu, hitaji lake namba 2. Lakini hitaji namba 3 anamwambia Mungu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Anayatazama maeneo kwenye maisha yake ambayo anaona ndiyo chanzo cha huzuni ya kwake. Bwana tusaidie sana. Ni vyema hata kama tunapita kwenye wakati gani, tuvitazame vile ambavyo ni vyanzo vya matatizo na huzuni tulizo nazo.
na tuwe na uwezo wa kuvisema mbele za Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yabesi hakuenda tu, alijua wapi ambapo changamoto zake zipo, wapi ambapo huzuni yake imezaliwa, wapi ambapo panasababisha mateso na maumivu kwenye maisha yake. Akagundua ni kwa sababu hitaji namba 3, mkono wa Mungu hauko pamoja nami. Kwa mara nyingine anaona uongozi wa Mungu hauko pamoja nami, mimi naenda tu, mimi nafanya tu, mimi najiendea tu. Anamwambia Mungu, mkono wako uende pamoja nami. Alafu la nne la mwisho anamwambia, nawe ungenilinda na uovu. Anamwambia Mungu, unilinde na uovu, unilinde na mitego ya adui, unilinde na hatari, unilinde na vita za kila namna. Ndilo hitaji analomwambia, akimaanisha kwamba haya, kama Bwana utatenda, ile huzuni yangu itaondoka. Biblia inasema hivi, naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atusaidie. Mtu wa Mungu unayetufuatilia kupitia MS Online TV, nataka nikuambie hakuna hali ambayo haina majibu kwa Mungu wetu. Hakuna mapito ambayo hayana majibu kwa Mungu wetu. Hakuna vita ambazo Mungu wetu hawezi kutushindia. Ukimtazama Yabesi, maandiko yanaonyesha huzuni aliyokuwa nayo, lakini mwishoni kabisa baada ya kufanya maombi, maandiko yanatuambia wazi, naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Sikiliza, huyu ni mtu aliyekaa na huzuni wakati mrefu, wakati wa kutosha, na kipindi chote ambacho alikuwa na huzuni, Mungu alikuwepo na Yabesi alikuwepo na ndugu zake walikuwepo, lakini huzuni haikuondoka mpaka alipochukua hatua. Bwana tusaidie sana. Unaweza ukabaki na huzuni siku zote za maisha yako na sifa njema ulio nayo ya kwamba umeokoka. Unaweza ukabaki na mateso siku zote ya maisha yako pamoja na sifa njema ulizo nazo kwamba wewe ni mcha Mungu, lakini bado mateso ya kukung'ang'ania. Yabesi alitambulishwa kwamba alikuwa na heshima kuliko nduguze, lakini pamoja na heshima aliyokuwa nayo, yeye ndiye aliyekuwa na huzuni kuliko ndugu zake mpaka alipoamua. Ujumbe huu ni wa kimaamuzi. Hali ulio nayo itaendelea kubaki kama hautaamua. Hali ulio nayo itaendelea kukushikilia kama hautaamua. Yabesi hakusubiri mtu akuja kumwambia una huzuni. Aliamua kuchukua hatua mwenyewe. Akajua kabisa mimi sijabarikiwa. Akajua kabisa mimi sina ninachomiliki. Mkono wa Bwana upo pamoja nami, wala sioni nikishinda uovu. Akayabeba mambo haya mbele za Bwana kama mahitaji yake, akayasema kwa Mungu yeye mwenyewe. Alafu Biblia inasema Mungu akamjalia sawasawa na alivyoomba. Yabesi ambaye hakujulikana mwanzoni, lakini akawa mtu mkuu baadaye. Bwana atusaidie sana. Ambaye alionekana mwenye huzuni, lakini Mungu alipombariki huzuni ikaondoka. Unaweza ukaiondoa huzuni kama utachukua hatua. Unaweza ukaondoa mateso yako kama utachukua hatua ya kuomba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwomba Mungu akuachilie mzigo ndani ya moyo wako, uone kwamba hapo ulipo unaweza ukatoka, wala sio mpango wa Mungu. Na ukisoma Biblia, ukisoma ile andiko, unakuja kugundua kwamba huzuni ya Yabesi haikuwa ni mpango wa Mungu iendelee kukaa kwa Yabesi. Lakini kama Yabesi angeendelea kubaki kwa kutokuomba, ile huzuni ingeendelea kusalia. Kwa maana nyingine ni kwamba tunaweza tukakaa na mambo mengi kwenye maisha yetu tukasema ni mpango wa Mungu, lakini tunamsingizia Mungu. Hebu tuchukue hatua tuone kama Mungu hatatutoa tulipo. Yabesi alipochukua hatua, huzuni yake iliondolewa. Hii ni ishara ya kwamba mateso mengine walio nao wanadamu sio mpango wa Mungu. Mateso mengi ambayo watu wanapitia wanasema, mimi naona ni mpango wa Mungu tu, ni mpango wa Mungu tu. Sio yote ni mpango wa Mungu. Mengine ni maonevu ya shetani, na anayesubiriwa achukue hatua ni wewe. Na siku utakapochukua hatua, Bwana Yesu atakushindia, Bwana Yesu atakuvusha, Bwana Yesu atakutoa, na huzuni yako haitabakia tena. Mpendwa mtazamaji wa MS Online TV, nenda kasome hilo andiko vizuri. Chukua muda wako binafsi, mtafute Mungu pale ambapo unaona panazalisha huzuni yako, pamoja na sifa njema ulizo nazo, pamoja na kwamba watu wanajua umeokoka, lakini pale ambapo pana maumivu usikae kimya. Yabesi na sifa njema alizokuwa nazo za kwamba alikuwa na heshima kuliko nduguze, Haikuondoa huzuni yake moja kwa moja. Alipochukua hatua, Mungu alimsaidia. Na kuombea Mungu akusaidie, Mungu akupe neema, utoke pale ulipo. Shalom. Mungu akubariki.